Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika chaneli yetu ya Summy Stories. Na leo tunaenda kukamilisha simulizi yetu ambayo ilienda kwa jina la Feel My Heart, Uhisi Moyo Wangu. Kwa jinsi ninavyowapenda, nimewaletea mwendelezo huu mapema sana. Basi tufurahisheni na sisi. Unaweza kutufurahisha kwa kutusupport katika chaneli yetu mpya ambayo inaenda kwa jina la Summy Short Stories. Sapoti yenu tunahitaji sana ndugu zangu. Nyie ni watu wangu wa nguvu, najua hamwezi kuniangusha katika hilo. Simulizi hii imeandikwa na Sumaiya Mwendo na kusimuliwa na mimi Sultana Riiy. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769 938824. Basi endelea kusonga nami mpaka mwisho wa simulizi hii ili upate kung'amua mafunzo mbalimbali ya simulizi hii. Na kusisitiza, usisahau kwenda kusubscribe katika chaneli yetu ya Summy Short Stories. Azima hata simu ya jirani yako uweze kutusupport sisi ndugu zako. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa story hii. Nyumba ambayo Samira, Mwana pamoja na mwanae Fei walifikia ilikuwa nyumba ambayo Sabil alitafuta mapema sana kwa ajili yao. Alikumbuka kwamba kulikuwa na nyumba ya Samira, alitaka kuwapeleka huko. Lakini kumbukumbu za Samir zilimtesa sana Samira. Hapana, isingekuwa rahisi kwa Samira kuishi ndani ya hiyo nyumba. Hey mom, kumbe ni kweli Tanzania ndio nchi pekee yenye nyumba za kifahari zenye hewa safi na uhuru kupitiliza. Aliongea Fei kwa furaha baada ya kukutana na bustani aliyoipenda. Unamaanisha huko ulipokuwa bustani haikuwa nzuri? Labda ilikuwa nzuri, lakini haikuvutia kuwa na hewa safi kama huku. Ni wazi kwamba Fei alikuwa na hamu sana ya kufika Tanzania tangu zamani. Mara zote mama yake alizungumza naye kuhusu Tanzania na alipenda zaidi kumwambia uzuri wa asili uliopo Tanzania. Alitamani kufika sema tu siku zote. Siku zote mama alisema yupo bize, hivyo nina furaha sana kwamba hatimaye bize zake zote zimeisha. Fei, twende ndani. Samira alimfuata Fei ambaye hakutaka kuongozana na mama yake, alikimbia. Unakuwa mkaidi Fei, nilikukataza nini? Samira alionekana kuwa mkali kidogo kwa mwanae. Mama, nacheza kidogo. Mwache kwanza mtoto azoee mazingira. Hapana mwana, nimechoka sana. Sihitaji kumuita ita Fei kila wakati. Nahitaji kupumzika. Mama, sitoki nje ya fensi. Usiwe kama baba yako Fei. Neno baba yako kwa Fei lilikuwa kama mwiba mkali sana. Hakumjua kabisa baba yake, na kwenye maisha yake hakuwahi hata kutamani kumjua kwa sababu aliambiwa tu kwamba baba amemtelekeza mama na kuwataka tena akaoa mwanamke mwingine. Siwi hivyo mama, nitakuwa kijana mzuri sana kwako. Fei alimsogelea mama yake, hakika hakutaka kufanana na baba yake hata kidogo. Samira, Mwana alishindwa kuvumilia, aliamua amwite. Najua unachotaka kusema, ila sijali kuelezea hisia zangu kwa mwanangu, angalau yeye ananielewa mwana. Mwana alijisikia vibaya. Unampandikiza mwanao chuki bila sababu. Samira hajui kama ana mtoto hata hivyo. Na hatawahi kujua, na sitamani mwanangu hata siku moja aniulize kuhusu yeye. Mapenzi yako yapo kwa Samir. Samira aligeuka kwa hasira akamtazama mwana. Hivi angeweza kweli kuuhisi moyo wake kweli? Umejaa hisia chungu mno likitajwa jina la Samir. Mwana aliamua kufyata mdomo wake baada ya mama na mwana kuingia chumbani. Alikumbuka mbali sana alipowatizama. Alikumbuka miaka 6 na miezi 8 sasa imepita. Kipindi hicho yeye na Sabil hawakuwa na mahusiano ya nguvu. Sabil alimwambia waende India akaonane na Samira. Mwana hakumwamini kabisa Sabil. Lakini kuhusu uwepo wa Samira huko aendako ilimtia hamasa. Alitamani kujua kuhusu rafiki yake. Alikubali kuongozana na Sabil ili hali alikuwa na uoga sana. Baada ya wiki moja ya maandalizi, hatimaye walitua ndege na safari yao mpaka India ikarahisishwa. Mwana bado hakuwa na imani na Sabil hata kidogo. Tumewasili. Sabil alitabasamu alipoongea naye. Ni sawa. Mwana alijibu kana kwamba alikabwa. Unaogopa? Kuogopa lazima, maana nchi ngeni na mtu mgeni kwenye maisha yako sio rahisi. Sabil alimwambia. Mwana akajifanya kama hakuwa na uoga. Siogopi kitu mbona? Alijikaza tu na kujiaminisha atakuwa ngangari, haijalishi nini. Hadi wakati huo jina Samira ndo liliangaza akilini mwake.
Walipokelewa na mtu ambaye wakati huo hakumjua, ila tu Sabil alimuita kwa jina la Mahendra wakati wote. Mwana alimtizama Mahendra ambaye aliongea Kihindi yeye pamoja na Sabil. Wala Mwana hakuwa kaelewa kitu wakati wanazungumza. Hata hivyo, huyo Mahendra alikuwa na asili ya Kihindi moja kwa moja, ila Sabil sasa alionekana mweupe tu, ila asili yake alikuwa mbongo tu kama yeye. Huenda hata ni Mchaga au Mnyaturu au Mtanga au vyovyote, kikubwa ni mweupe. Nje ya nyumba ambayo gari ambalo walipanda lilipaki, Mwana aliteremka akiwa na uoga uoga baada ya kufunguliwa mlango na Sabil. Uoga wake ulipotea baada ya kumuona mwanamke mwenye tumbo kubwa akiwa amekaa kwenye ngazi kwa huzuni sana. Hakujua ni jinsi gani moyo wake ulizama baada ya kumuona. Alikuwa Samira, mzuri na mrembo sana. Alitazama kwa macho yake mawili bila miwani, lakini alikuwa mdhaifu sana na mwenye huzuni mno. Samira! Mwana aliangusha kila alichokuwa kabeba kwenye mikono yake na haraka sana alikimbia kumwelekea Samira. Samira hakuwa akimtarajia Mwana, alishtuka mno baada ya kumuona. Mwana alifuata nini hapo? Au alifikaje hapo? Kwa namna ambavyo Samir alimtelekeza bila kujali, Samira alijikuta haamini mtu. Alipomuona Mwana akimkimbilia haraka sana, aliinuka na kukimbilia ndani bila kujali tumbo kubwa alilokuwa nalo. Mwana alihisi kuvunjika moyo. Samira kanikimbia, aliongea Mwana akiwa haamini. Hiyo ndo hali yake kwa sasa. Anamsikiliza na kumwamini mtu mmoja tu, naye hayupo kwa sasa. Itabidi usubiri hadi akukutanishe naye tena. Mwana alishangaa. Kwani nini kilimkuta? Mwana alikuwa na shaka mno, lakini Sabil ilibidi amuelezee uhalisia. Alimueleza kila kilichomsibu Samira hadi kuwa kwenye hali hiyo. Mimi na Mahendra tuliwahi fanya kazi pamoja huku India. Kazi yangu huijui na hutoijua kwa sasa. Ila baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, tulikuwa marafiki tulioshibana. Siku ambayo ulinieleza kwamba huamini kama Samira yupo masomoni, nilimuomba Mahendra afuatilie kuhusu Samira. Bahati nzuri ni kwamba rafiki yake yeye ambaye ndo Dr. Vinod ndo aliyehusika na matibabu ya Samira. Na yeye pekee ndo alifuatilia sakata zima la Samira kutekwa hadi kuzikwa. Na yeye ndo alimfukua, kama sio Vinod, Samira asingekuwa hai. Aligundulika ni mjamzito baada ya wiki 2. Nilijua haya yote na sikutaka mtu yoyote yule ajue kwa sababu sikumwamini mtu. Ila wewe ulihangaika sana juu yake. Sikuwa na budi kukuomba uje huku, ukizingatia hali yake anahitaji mtu. Anahitaji faraja na hana faraja nyingine zaidi yako. Samir ni katili sana. Kwa nini Helen alizaliwa mwanamke? Wanawake hatupo hivyo Sabil, hakuna mwanamke wa aina yake. Wapo wengi kama yeye. Kwa hiyo haishangazi kuwepo kwake. Sabil alimtuliza sana Mwana ambaye alikuwa akilia wakati wote. Mpaka wakati ambao Dr. Vinod alirejea pale nyumbani. Alijitahidi sana kumfanya Samira amwamini Mwana. Mwana alijisikia vibaya sana na kuwalani Samir na Helen, bila kujua kama Samir na Helen walikuwa wameachana tayari wakati huo. Siku zilisonga na Samira kidogo kidogo alianza kumtambua tena Mwana kama rafiki yake. Haikuwa rahisi, lakini Mwana alijitahidi mno kuwa karibu naye. Alimtafuta mtu wa kijijini kwao aliyekuwa karibu na bibi yake na kisha akampigia. Bibi aliwasiliana na mjukuu wake kwa video na kuamini usalama wake. Kidogo amani ilimrejea yule bibi. Walijitahidi sana kupambana na hisia za maumivu za Samira juu ya Samir, lakini wapi. Haikuwa rahisi kwa Samira kumsahau Samir. Kuna muda alitamani hata amuue. Mwanaume gani alimtelekeza? Baada ya Samira kufikia wakati wa kujifungua, aliomba kuonana na Mr. Jati. Sabil alimueleza Mr. Jati kila kitu na akaomba asimueleze kitu Samir. Alihitaji kumpa funzo la maisha. Mr. Jati alisafiri na kumkuta Samira India akiwa mjamzito. Alifurahi kuona kuna mjukuu anatarajiwa. Lakini Samir hakutakiwa kujua kitu. Hilo lilifaa kuwa funzo maishani mwake. Samira alifurahi kumwona, alimchukulia kama baba maishani mwake. Alimwambia Mr. Jati kuwa mwanaye akizaliwa wa kiume anaomba aitwe Faisal, maana itakuwa kama zawadi kubwa ya kurejesha wema aliyoutenda bila kujali chuki zinazomwandama. Unampa jina langu ili hali mimi sio babu yake halisi? Wewe ni zaidi ya baba kwangu. Sijakuwa na baba tangu muda mrefu. Kwa hiyo mapenzi ya baba na mjomba nimeyapata kwa wakati mmoja kutoka kwako. Samira alimwambia Mr. Jati, alikubaliana naye.
Alimshukuru sana Vinod kwa roho yake nzuri na aliomba amtafutie Samira kazi kwenye kampuni nzuri ya magari, naye ataweka share zake hapo wakati ambao Samira atakaa sawa kiafya. Dr. Vinod alikubaliana naye. Samira na mwana makazi yao yalihamia huko hadi wakati ambao mtoto alizaliwa. Ni bahati kubwa kwamba alizaliwa wa kiume na jina lake kama Faisal likapita. Samira alikaa kwanza nyumbani baada ya kujifungua, huku huduma zikiendelea kwa upande wake kama kawaida. Alikuwa na furaha kila alipomtazama mwanae akikua. Alikuwa mzuri sana, yani japo alibeba taswira nzima ya babu yake Mr. Hamdan. Kwa mbali Hamdan na Samir walifanana, sema Fei alifanana sana na babu yake. Ilikuwa furaha yake kumtizama akikua na kucheza vile alivyopenda. Alitamani angekuwa na familia kamili kwa sababu kuna wakati Fei alionea wivu watoto wenzie wakiwa na baba zao. Lakini Sabil na Mr. Vinod na Dr. Vinod hawakumruhusu Fei ajisikie mpweke. Mara nyingine Sabil alikuwa akija India atahakikisha ana play part ya baba kila bila kufikiria. Na Mr. Jati alipenda sana kufanya ziara za biashara India. Aliwatembelea mara zote na kuhakikisha hakuna kitu anakosa. Mpaka wakati ambao Samira alianza kazi rasmi katika kampuni ambayo Mr. Jati alianza kazi na aliwekeza hisa zao kwa ajili yake. Samira alikuwa mchapakazi mno kiasi kwamba alifanya kampuni ya AK kuishika nafasi nzuri sana Tanzania. Alijitahidi sana na alifanikiwa kuingia ubia na kampuni nyingine nchini Omani. Yote ni kutokana na kujituma kwake. Siku zote Samir aliamini wazi kwamba ni Mr. Jati tu ndo alikuwa akifanya kazi zake kwa juhudi na bidii bila kujua uwepo wa Samira. Alijaribu kufuatilia juu ya Samira baada ya yeye kumalizana na Helen, lakini hakufanikiwa kujua kitu. Ila alitambua wazi kwamba Samira hakufa, maana hilo kaburi alilofukiwa lilifukuliwa siku hiyo hiyo. Hakujua Samira alipo, lakini alikuwa na matumaini ya kumpata. Alituma watu na watu wafuatilie uwepo wake, angalau wamuombe hata msamaha, hata kama Samira hatomrudia basi amuombe msamaha tu. Samira alifanikiwa wazi kwamba Samir alikuwa akimtafuta. Alifahamu wazi kwamba Samira alikuwa akimtafuta, na Sabil alihakikisha anazuia Samira asigundulike na Samir, kwa sababu Samira hakutaka hata kidogo. Ila aliahidi kurejea Tanzania baada ya kuweka mambo sawa. Alitambua kila kitu kuhusu Helen na Samir. Alifahamu fika kwamba wawili hao hawakudumu hata mwaka mmoja, waliachana. Hasara kwao, ili hali yeye hapo alikuwa na ndoa na Samir hadi wakati huo. Samir ni mpumbavu, alioa licha ya kwamba ana ndoa, lakini ni sawa, yeye ni mwanaume wa Kiislamu, ana haki ya kuoa hata wanawake wanne. Alizungumza Samira wakila mezani yeye na Mwana. Mwana alimtizama na kugundua kabisa Samira bado alimpenda sana Samir. Ila tu hisia zake kwa Samir zilikuwa chungu na ngumu mno. Moyo wa Samira ulikuwa mgumu na mkali, tofauti kabisa na mwanzo. Alikuwa soft na anayelia haraka, lakini wakati huo Utakaa huko nje hadi saa ngapi sasa? Sauti ya Samira ilimshtua Mwana toka kwenye kumbukumbu zake. Nakuja. Haraka sana Mwana aliingia ndani. Samira alitabasamu. Mwana alikuwa mwili lakini bado moyo wake ulikuwa ule ule. Aliiona akili ya Mwana isiyokuwa. Mwana alikuwa mwili lakini bado moyo wake ulikuwa ule ule. Aliona akili ya Mwana isiyokuwa. Mpenzi msikilizaji, nadhani mpaka hapa umepata sasa ni kitu gani kimetokea baada ya Samira kuenda nchini India, kubaki nchini India na kuokolewa na Dr. Vinod. Lakini pia tumeona Mwana naye ameenda kuungana naye na kupambana naye katika hali ngumu ambaye anapitia. Basi endelea kunisikiliza mpaka pale tutajua ni ipi hatima ya Samir na Samira. Samir alikuwa amechoka sana baada ya kumaliza kikao chake siku hiyo. Alikuwa na safari ya kikazi hivi karibuni, kwa hiyo alitamani kuzungumza na Sabil kabla aondoke. Walipanga wakutane maeneo ya bwawa la Kuo. Samir Ramdan, jina lake lilitajwa kamili na sauti ya msichana ambaye hakujua kama atamuona tena maishani mwake. Msichana huyo alivaa bikini na alijilaza kando yake akiwa kashikilia juisi na mlija ndani yake. Samir ni kama aliona mzimu, alianguka kutoka alipokuwa kalala hadi chini. Unachekesha mwanaume mzima kuanguka kama mtoto. Sauti yake ilimchanganya sana. Wewe ni sijali bana, umekula leo au utanikaribisha kwa ajili ya mlo wa mchana?
Samira alishangaa. Aliinuka alipokuwa kaanguka na kukaa kumtazama huyo msichana. Alionekana mdogo vile vile licha ya miaka mingi kupita. Samira, Samira aliita. Ni ajabu kwamba bado jina langu nalikumbuka. Samira alisimama na kujitupia majini bila kumjali Samir aliyekuwa kapigwa na butwaa. Samir alihisi akili yake itasizi. Samira. Nikiwa naogelea huwa sipendi kuongeleshwa. Samira huyu alikuwa tofauti kabisa na Samira aliyemjua yeye. Alikuwa mkali sana kwenye maneno yake. Samir alisogea kwenye swimming pool na kumtizama Samira alivyokuwa akijiachia kwenye maji akioga. Mwili wake ulikuwa very sexy na alionekana kuvutia mno. Ni vipi alifika hapo? Ni wazi kwamba alijua ratiba zake za usiku. Samira, Samir alimuita tena hadi Samira akaibuka baada ya kuzama kwa muda mrefu. Samir, huwezi kuruhusu hata niogelee kwa amani? Aha! Samahani boss, sikujua kama eneo hili ni maalum kwa mabosi kama nyie, nisamehe. Samira alitoka kwenye maji na kuisogelea taulo akaanza kujifuta kwa madoido. Samira alihisi kupagawa, kwani Samira alikuwa na shida gani naye? Miaka 6 sasa ilipita, hajafanya kitu na mwanamke. Ina maana Samira alikuwa akijaribu kumtia mtegoni au? Akiwa kavaa bikini, Samira aliinama kufuta miguu yake. Samira alidata, huyu mwanamke alimjia kama jini ndotoni labda. Kama ilikuwa ndoto basi asiamshwe, aachwe alale hadi kukuche. Kama unaitaka usisubiri ishara ifate. Samira alikaa seksi sana hadi Samira akapagawa. Samir! Aliita Samira kwa sauti ya ajabu. Mbona sauti yako imebadilika na kuwa ya kiume? We mbwa! Sabil alimpiga teke Samira akaanguka kwenye kweli mara hii. Samira! Samir aliongea. Samira, wewe ni mpuuzi. Samira yuko wapi hapa? Ni nani alikutuma umtelekeze India? Samir alinyamaza zake kimya, ina maana alimuota Samira muda wote, lakini kumbe alikuwa Sabil. Kwa nini uliniamsha? Alihamisha lawama kwa Sabili. Ulitaka ulale hadi asubuhi ama? Sabili alimshangaa. Alitaka kujua mwafaka wake na Samira hapo akiwa ndani ya bikini ni upi? Sijapenda ulivyoniamsha. Samir alilalamika na kusonya juu. Hakujisikia vyema hata kidogo kuamka kwenye ndoto nzuri kama ile. Samira alikuwa ndoto yake ya kila siku. Kwa nini alimpenda ilhali Samira hakuwa akimkumbuka yani? Acha ufala wewe. Sabila alikaa kando yake na alikuwa na kinywaji sawa na kila alichokiona Samir ndotoni. Sema tu haikuwa rahisi kwake kuongea mbele ya Sabil. Unadhani wakati huu Samira atakuwa anafanya nini? Popote alipo, au labda aliolewa na mwanaume mwingine ambaye alimuokoa. Huenda wana mtoto tayari na familia yenye furaha. Kama ni hivyo basi namwombea iwe kweli. Tena iwe zaidi ya kweli, maana atakuwa kapata mapenzi ya dhati. Samira alijisikia vibaya kwa jibu la Sabil. Hujali hisia zangu kabisa. Samira alilalamika. Mimi sio mnyama, ni binadamu. Sabil alimaanisha hakuwa na moyo wa kumwacha mwanamke kwenye mataa kama yeye. Huwezi kunisamehe kwa hilo mshikaji wangu? Naishi na wewe kwa sababu najua mimi ni rafiki wa pekee kwako, ila sitaacha kuzungumzia hili kwako. Ujue kabisa sijawahi kulipenda. Sabil alijieleza. Samir aliinamisha uso wake na kisha akamwambia alichomuitia. Nataka kwenda India. Nimechoka kuagiza watu, nahitaji kumsaka Samira mimi mwenyewe. Sijali nitamkuta vipi, ana mume ama mtoto ni sawa tu. Nitaomba msamaha wake. Kosa langu kubwa maishani ni kumkosea, nateseka sana kwa ndani. Samir aliongea, Sabiri akacheka sana. Una uhakika bado yupo India? Sijui, ila nitaanzia nilipoishia. Alimaanisha alipomwacha. Unachekesha sana Samir. Ila sawa, nikutakie kila laheri. Sijui niseme nini, ila sina amani hata kidogo. Natamani kuwa na amani. Sabila alitabasamu. Na vipi kuhusu Helen? Ah, usimtaje huyo mchawi hapa. Unavyojisikia kuhusu Helen, huenda Samira pia anajisikia hivyo hivyo kuhusu wewe. Samira alikaa kimya, lakini nia yake ilibaki pale pale. Alitaka sana kuonana na Samira. Alitamani sana kujua uwepo wake. Alitamani sana kuonana naye. Sabil alimwambia hana shida hata kama atahitaji kuvuka dunia kumtafuta, hilo lipo juu yake. Majira ya usiku Samira alimaliza kumvisha mwanaye ambaye alikuwa akitamani kucheza wakati wote. Alitamani kesho wakatembee ayajue mazingira haraka, maana alisikia mambo mengi kuhusu Tanzania. Sema mama alimbana sana.
Mama, utanianzisha shule kesho? Aliamini akianza shule itakuwa rahisi kwa upande wake kujua vizuri Tanzania. Kesho nitaulizia shule kwa ajili yako. Najua sio ngumu mama. Mama yangu anajali zaidi kuhusu elimu yangu. Upo sahihi, lakini ni lazima ajue ni shule gani bora kwa ajili ya Fei. Mama, nitakuwa mwangalifu sana na makini. Sitazoeana na watoto wabaya na sitakuwa mkaidi na kiburi kama baba, niamini. Usiwe na shaka juu yangu tena. Aliongea Fei hadi Samira akajisikia vibaya. Maneno yake mara kwa mara yalimfanya mwanae ajione mwenye hatia sana. Ni sawa, nitakupeleka shule kesho. Mama lazima afanye mambo mazuri mapema kwa Fei ili aende kazini. Si unajua mama hawezi kukaa bila kufanya kazi? Samira alimwambia mwanae. Ndiyo, mama yangu ni mchapakazi hodari. Samira aliangalia tabasamu la Fei, taswira ya Samir ilimjia ndani yake. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu, hawezi kuwa sungura. Kulikuwa na haja gani ya Fei kuwa na tabasamu sawa na la yule mwanaume ambaye yeye alimpenda sana? Mama, huku Anko Sabili anaishi, si atahudhuria vikao na sherehe za baba shuleni kwetu? Hilo lipo wazi. Aliongea mwana baada ya kuingia chumbani kwa Fei. Usingelala bila kuonana na mimi mama mkubwa. Hilo lipo wazi. Mwana alijibu vile tena. Msemo mpya status ama? Hilo lipo wazi. Mwana na Fei walimjibu Samira kwa pamoja. Mbuzi nyie, mimi ni bibi yenu. Samira alirusha mto, mwana akaukwepa, ukampata Fei ambaye hakuwa tayari kuonewa. Akamrushia Samira ambaye ghafla alionekana kukasirika. Fei akajishtukia alimpiga mama yake. Samira alimcheka na kumrushia mto kwa nguvu zaidi, na hapo akajua walikuwa wanacheza. Furaha ilikuwa kubwa sana ndani ya nyumba yao. Nyumba yao mpya na maisha yao mapya yalivutia sana. Si kwa upande wa Samir, yeye alikuwa tayari kufanya maamuzi ya kuondoka Tanzania akamtafutia Samira. Kabla hajaondoka alimtafuta Sabil amsindikize. Sabil alimuona kama mwendawazimu tu. Alidhani huko anakokwenda atampata Samira ni hasara kwake. Kuna wakati alimuonea huruma na kutamani kumwambia ukweli kwamba Samira alikuwa Tanzania. Lakini angefanya nini? Samira alihitaji kupata funzo la maisha. Una uhakika Samira yupo huko? Sijui. Lakini najua nitampata. Imani yangu inaniambia kuwa Samira yupo hai na yupo sehemu salama. Hukumwacha sehemu salama, unataka umkute sehemu salama. Umechanganyikiwa wewe? Sasa mbona unafoka? Unanishangaza. Sabil aliendesha gari huku Samir akiwa kakaa kando yake. Simu ya Sabil iliita, alipigiwa na namba ngeni. Unapigiwa? Sina imani na namba ngeni, alijibu Sabil. Vipi kama ni mtu wa muhimu? Alihoji Samir na kuamua kuipokea. Sabil hakutaka, maana namba ngeni kwa upande wake hakuwa akizitaka. Unafanya nini? Halo? Anko Sabil, ni mimi Fei. Mama anaumwa sana tumbo, anti mwana hayupo nyumbani. Samir aliweka loudspeaker, Sabil akamnyakua simu. Fei, nakuja sasa hivi. Sabil alikata simu na hakutaka swali lolote toka kwa Samira. Unaweza kuchukua taksi, simu iliyopigwa ni ya muhimu kweli, nafaa kuwahi. Sabil, huyo mtoto ni wa nani? Anaongea kwa uchungu mno. Kiasi fulani Samir alihisi kuguswa. Achana na uchungu wake, wahi airport kamtafute Samira wako. Sabil alipaki gari na Samira akateremka. Sabil hakutaka kupoteza muda, aligeuza gari na kuanza kuendesha haraka sana amfikie Samira na mwanae huko alipo. Ilimchukua dakika nyingi kiasi hadi kufika alipokuwa akienda. Sabil alipaki gari nje na kuingia ndani. Fei alimdandia Sabil ambaye alimnyanyua na kumuuliza kuhusu hali ya Samira. Yupo ndani kalala bado, tumbo linamsumbua sana. Fei alijibu. Sabil akaingia ndani. Alimkuta Samira anagaragara kwa maumivu. Tangu siku ambayo alijifungua Fei alikuwa akipitia maumivu makali mno, kana kwamba kuna kitu kilisalia tumboni na kilifaa kutolewa. Sema maumivu hayo huja kwa muda na kisha hupotea. Samira, hali yako kwa sasa sio nzuri na dawa zimeniishia. Itakuwaje sasa? Mwana kaenda kuleta na natumai haitomchukua muda mrefu kufika. Alijibu Samira na kuendelea kujikaza akiwa kashikilia tumbo lake. Anko Sabil, mama yangu atapona? Ndiyo, kwa nini asipone? Unajua vizuri mama yako ni nani? Mama yangu ni superwoman. Ewa, uliwahi ona superwoman anashindwa jambo? Mama yangu huwa hashindwi. Sasa atashindwa vipi kupona? Ngoja uone anti mwana akifika tu. Naenda kumsubiri anti mwana nje. Fei haraka sana alikimbia nje kumpokea anti yake mwana ili achukue dawa amtibie mama yake.
Huku nje Mwana alikuwa karejea na taksi. Aliteremka kisha akalipia na kujiandaa kuingia ndani. Alifungua tu geti akakutana na Fei. Unafanya nini hapa Fei? Nimeona unachelewa nikaamua nikufuate. Unasema kuchelewa? Hata sijachelewa, ni vile tu dawa za mama yako zinapatikana kwa shida huku. Mwambie mama akubali kufanyiwa upasuaji. Mimi nitakuwa strong na nitamwombea kwa Mungu sana, hivyo atapona tu. Mwana alichuchumaa karibu yake kisha akamwambia, sio kama hataki. Sema mama Fei anaogopa kumwacha kijana wake ahangaike bila mama. Anatamani amuone Fei akitabasamu kila wakati. Hataki Fei apate wasiwasi. Lakini napata wasiwasi kila akiumwa, nitavumilia dakika kadhaa hadi apone. Najua Fei wetu ni mwerevu mno. Mwana alimbeba Fei na kisha wakaongozana kuingia ndani. Wakati wao wanaingia ndani, kuna mtu aliteremka kwenye moja ya gari iliyokuwa nje imepaki. Mwana hakuigundua hiyo gari wakati wote. Alikuwa Samir, ambaye alibaki na bumbuazi baada ya kumuona Mwana akiwa na mtoto baada ya muda mrefu sana. Ni nyumba ile ile ambayo Sabili aliingia. Ni baada ya yeye kuona wasiwasi wa ajabu kwenye uso wa Sabili, Samir alishindwa kuendelea na safari, aliamua kumfuata nyuma rafiki yake. Lakini Sabili alikuwa na kasi sana kiasi kwamba asingejua kitu toka kwake. Akiwa bado yupo nje kwa dakika kadhaa, alishangaa sana kumuona Mwana akiteremka kwenye gari ndogo na dereva taxi aliondoa gari baada ya Mwana kushuka. Samir alipigwa na butwaa kiasi kwamba alitamani hata kumuita. Akiwa amefika tu getini alikumbatiwa na mtoto wa miaka 6. Mwana alimnyanyua yule mtoto na Samira akapata kumuona huyo mtoto. Alibeba sura halisi ya baba yake mzazi. Samira alihofu mno. Huyu mtoto atakuwa wa nani? Ni nani kamzaa? Mbona alifanana sana? Maswali ya bila majibu mengi yalikuwa akilini mwa Samir. Kwani Sabil kuna jambo alikuwa akimficha? Haya sasa, baada ya muda mrefu na kuzunguka huku na kule, hatimaye sasa Samir anamuona mtoto ambaye amefanana na baba yake. Unadhani Samir atachukua hatua gani ili kujua ukweli kuhusu rafiki yake ambaye anaonekana kuna jambo hili kubwa anamficha? Mwana hakujua kama Samir alikuwa kawaona, hivyo aliingia ndani kwa kujiamini na wala hakutaka kuangalia nyuma. Hakukuwa na mlinzi getini, hata hivyo hawakuwa na muda mrefu tangu kuhamia kwao hapo. Hivyo Samir aliingia dakika chache baada ya Mwana kuingia ndani. Aliona gari ya Sabil ikiwa imepakiwa pale ndani. Hakukuwa na watu maeneo hayo, hivyo alifahamu fika kwamba kila mtu yupo ndani. Samir alisukuma mlango ambao haukufungwa bali uliegeshwa tu, akaingia moja kwa moja hadi sebleni. Hakukuwa na mtu. Akanyoka hadi chumbani, mahali ambapo alisikia sauti zikitokea. Sabila alikuwa kamaliza kumpa dawa Samira, akavuta shuka na kujilaza vizuri. Anko Sabil, itamchukua muda gani mama yangu kuamka? Fei alimhoji Sabil. Kama kawaida, tumpe masaa 2 ya kupumzika, kisha baadaye tutajua hali yake ipoje. Anko Sabil, hautamchoka mama kama alivyofanya baba yangu mbaya, si ndio eh? Sabil hakupenda namna ambavyo Fei alimchukulia Samir. Usipende kumuita hivyo baba yako, kwani yeye ni baba mzuri sana. Ni vile tu kuna kutokuelewana kulikotokea kati yake yeye na mama yako. Ila sio mbaya na anawakumbuka sana. Huo sio ukweli Anko Sabil, yeye ni mbaya sana. Alimwacha mama yangu na kuoa mwanamke mwingine. Mama huwa hapendi kunidanganya, anajua mimi sikuwa mtoto milele, sitakuwa mtoto milele. Fei aligeuka ili aondoke. Kwa nini Anko Sabil alimchukulia kama mtoto na kujaribu kumpoza? Alikuwa na akili pia. Samir alikuwa kabana kwenye kona na alisikia mazungumzo yao. Alimtizama kwa makini sana Fei. Taswira nzima ya marehemu baba yake ilichora kwenye uso wa mtoto huyo mdogo. Samira alijisikia hatia sana. Kumbe tayari alimwacha Samira na ujauzito wakati ule. Ina maana Sabila alijua kila kitu kuhusu Samira na alikaa kimya kutaka kumwambia. Sio rahisi kwa Fei kumwamini mtu au kuamini zuri lolote kuhusu baba yake. Anajua kabisa baba yake ni mtu mbaya, hata umshawishi vipi hatakuelewa. Labda Samira mwenyewe aamue kurekebisha mambo kati yake na Samir, aliongea Mwana. Unadhani anaweza sasa? Samira ana hasira sana na Samir kiasi kwamba hatamani hata Samir ajue uwepo wake na Fei ulimwenguni. Sijui nitafanya nini wapatane. Wape muda. Huna haja ya kulazimisha mambo na huna sababu ya kumwambia Samir kitu chochote kuhusu Samira. Waache wenyewe wapambane. Sabila alimtizama Mwana na kuona ni kiasi gani ana uchungu juu ya Samira na hatima yake. Alimkumbatia na kuzidi kumfariji.
Samir wakati huo wote alikuwa kwenye mshtuko mkubwa. Ina maana Samira alikuwa Tanzania tayari na Sabila alifahamu. Na ana mtoto pia na Sabila alifahamu hilo. Alijua kila kitu kuhusu Samira na wala hakuthubutu kusema chochote, kwani alimuonaje? Samir hakuwa na sababu ya kujitokeza mbele yao. Aliondoka zake mdogo mdogo toka eneo hilo hadi akaufikia mlango huku akijitahidi kumkwepa Fei ambaye alikuwa akicheza mpira nje ya nyumba. Alimkwepa huku akimtizama yule mtoto kule nje. Alikuwa mwanae kabisa, kama mwanaume na baba alifeli wapi kwenye haya maisha? Samira alijiuliza, hata hakupata jibu. Aliondoka kwanza na akamrudia dereva taxi aliyemleta hapo awali baada ya Sabili kumtelekeza. Nipeleke nyumbani kwangu, alimwambia dereva, naye hakuchukua muda, alimpeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Samir alifika na kukaa kwanza, akajikuta tu akivuta ile picha ya kwanza alipokutana na Samira kipindi wao ni wadogo. Aliongea naye vizuri na ndoa ndo ilifuata kati yao. Baada ya ndoa mambo yalibadilika kwa sababu yeye alikuwa mbinafsi mno, aliutazama zaidi moyo wake. Alimpenda sana Helen kiasi kwamba alimuona Samira wa kazi gani. Japo Samira hakuwa na kipingamizi juu ya hilo, bado hakumtendea mazuri. Alimpeleka India kwa ajili ya matibabu. Huko walikuwa na wakati mzuri sana hadi kushiriki tendo la ndoa pamoja. Kama mume wake alifaa kuifanya ndoa yao ikue na kunawili, lakini aliachana nayo na kuamua kumuoa Helen baada ya kumtelekeza Samira. Hakika isingekuwa rahisi kwake kuisahau hiyo siku mbaya sana maishani mwake. Alimwacha Samira na kikaratasi kilichokuwa na maneno machache mno ya kuumiza. Hata kama yupo hai, hata kama hajafa, hata kama anafahamu alipo, sina ujasiri tena wa kusimama mbele yake. Sina uwezo wa kumtazama tena usoni. Samir alijisikia kunywa tu siku hiyo. Aliagiza vilevi vya kutosha nyumbani kwake. Alishinda na kunywa siku hiyo nzima. Alimkumbuka Fei, yule mtoto mdogo aliyekuwa akiongea maneno makali dhidi yake. Alikuwa sahihi. Yeye alikuwa baba mbaya sana kuwahi tokea duniani. Alimwacha mwanamke wa maana na wa thamani kwa sababu ya uongo wa mwanamke mmoja tu ambaye ni Helen. Helen ambaye kwa wakati huo alikuwa na maisha yake mazuri, alikuwa akifurahi na mwanaume wake. Haya, ngoja tuone sasa kuhusu Helen. Je, yale ambayo anayawaza Samir ni kweli au ndo hivyo tena? Kuhusu Helen sasa, mawazo ya Samir yalionekana kuwa sahihi. Helen alikuwa mke wa Jeff. Jeff alikuwa anamiliki makampuni mawili makubwa nchini Dubai. Alikuwa tajiri na wa kifahari sana. Maisha yake yalijaa ufahari na hakuwa na shida wala hakuwahi kukumbwa na shida yoyote ile. Hivyo Helen alipata kila kitu ambacho alitaka kama mwanamke wa kifahari na alikuwa na maisha ya show off sana. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya nyumba alikuwa akipaona pachungu kila mara ambapo Jeff alikuwa nyumbani. Ni kweli alikuwa mume wake kisheria na walikuwa na mtoto mmoja wa kike. Helen aliishi pale kama mama wa binti yake tu, lakini hakuna chochote ambacho angeshiriki na Jeff. Alikumbuka mara ya mwisho kipindi Jeff amemtoa kwa Samir, alimwambia atulie mpaka siku ambayo atajifungua, watafunga ndoa. Hiyo ilikuwa kweli. Jeff alifunga naye ndoa baada ya kujifungua tu, na walifanya harusi kubwa na ya mvuto akiwa na wazazi pamoja na rafiki yake Suzy. Ila mambo yalibadilika baada ya wanandoa hao kuingia chumbani. Hatimaye leo furaha yangu imerejea. Helen alimsogelea Jeff kwa tabasamu pana, ila Jeff hakutaka mazoea naye. Alimsukuma mbali. Nimekuoa kwa sababu wewe ni mama wa mtoto wangu na utaishi na mimi kama mke, utapata kila haki ya mke wa Jeff, ila kuanzia hivi sasa hutokaa ushiriki tendo la ndoa na mimi wala mwanaume yoyote yule. Unafaa kujizuia na kujichunga hisia zako. Wakati ambao binti yangu atatimiza miaka 8, utapandikizwa mbegu zangu ili uzae mtoto mwingine, lakini usitegemee kushiriki tendo na mimi. Helen alishangaa, haya mambo gani sasa? Alafu mimi kama mwanamke nitaishi vipi? Utaishi hivyo hivyo kama masista wanavyoishi. Huna akili Helen. Ulitegemea mimi nitaendekeza tamaa za kitoto kama wewe? Yaani ulilala na mimi na ukapata mimba yangu, kisha bila uoga ukaenda kuishi na mwanaume mwingine, eti kisa una kisasi naye? Na ulitegemea nikuchukulie kila kitu poa tu eh? Alalamika Jeff. Lakini ulinikubalia na mimi na ulisema utanisapoti. Kwa hiyo ulidhani ni rahisi hivyo, si ndio eh? Helen hakumuelewa hata kidogo Jeff. Lakini mimi ni mke wako, yeyote anaweza kuwa mke wangu. Ni bahati yako kwamba sitaki kuzaa wanangu na wanawake tofauti tofauti Helen, na sitaki wanangu walelewe na wanawake tofauti tofauti. Ndio maana nimekuvika cheo cha kuwa mke.
Ni wakati wako sasa kuchagua ubaki na mimi kama mke ili ulee mtoto wako, au uondoke kwenye maisha yangu na uniachie mtoto wangu ili uwe huru kama mwanamke. Helen alishindwa kuchagua. Alimpenda sana binti yake Salome. Angewezaje kumwacha? Lakini kwa nini Jeff alimwamulia hivyo? Licha ya yote bado Jeff alimfanya aonekane kuwa mke wa tajiri mkubwa huko Dubai kwa upande wake. Maisha alikuwa kayapatia. Kwa nini sasa mambo yaligeuka? Hakuwa na chaguo zaidi ya kubaliana na masharti ya Jeff. Hakuruhusiwa kuwasiliana wala kuwa na ukaribu na mwanaume yoyote yule kuanzia wakati huo. Alikuwa na mtihani sana na Jeff. Alibadili wanawake kila siku kadri anavyopenda. Kila mara alipotoka na kwenda safari zake za kikazi, bila shaka angekuwa na mwanamke kando yake ambaye sio yeye. Na taarifa alizipata na hakuwa na cha kufanya. Haya sasa, dada yenu Helen baada ya kujitamba kumkimbia Samir na kumfanyia alichomfanyia, hatimaye na yeye sasa yamemkuta. Mwisho wa ubaya ni aibu. Ngoja tuone ni ipi hatima ya ndoa yao hii ya kifahari, ambao ni ndoa jina tu mbele ya watu, macho za watu, lakini ndani ya chumba chao anajua mwenyewe anachokipitia Helen. Usiache kufuatilia story hii. Baada ya siku mbili mfululizo kupita bila Samir kumtumia ujumbe wala kumtafuta kwenye simu, Sabila alipata mashaka. Haikuwa kawaida ya Samir safari nzima hadi anafika huko hajamtafuta kumwambia chochote kile, na hajamtumia ujumbe, atakuwa salama kweli? Hakujua kama Samir alihairisha safari yake. Sabil ilibidi apige simu ya Samir. Namba ya Samir ya kawaida Tanzania ilionekana kuwa hewani. Simu yake iliita na Samir alipokea. We jamaa, hukuondoka? Umenichoka? Hilo ndo lilikuwa jibu la Samir. Unawazimu wewe? Kwa nini hukuondoka na usemi neno? Ni maamuzi yangu, sio yako. Samir alikata simu baada ya kuongea, na wakati huo alikuwa nje ya nyumba ya Samira, kitu ambacho Sabila hakujua kabisa. Pale nje ya nyumba, Fei aliiona gari ambayo hakuwa akijua ikiwa pale kwa muda mrefu, sema hakuizingatia. Hakujua kama huyo mtu kwenye gari alikuwa baba yake kikubwa. Siku hiyo babu yake alikuwa akija. Fei, njoo ndani umsubiri babu ukiwa ndani. Hapana, mpaka nionane na babu yangu kwanza. Mwana aliona isiwe tabu, bila Samira Fei hawezi kuwa msikivu. Baada ya dakika mbili Samira alitoka nje. Fei! Sauti ya Samira ilimwamsha Samir aliyekuwa kalalia usukani. Samira alikuwa kavaa gauni refu la kubana, mwili na umbile lake alikuwa mrembo sana, mrembo wa asili vile vile, hakuwa kabadilika mahali popote. Alivutia mno, nywele zake alizipangilia baada ya kuzichana, zikachambuka kama moja. Shingo yake kujikata ilimfanya aonekane kama mwanasesere. Samira alikuwa mzuri sana, macho yake makubwa ya mviringo yalivutia zaidi. Ghafla Samir aliukumbuka ule usiku ambao ulikuwa usiku wa kipekee sana kwa hao wawili. Na ndio usiku ambao ulizaa matunda na kumfanya mtoto huyo aliyekimbia baada ya kumwona Samira aje duniani. Fei, acha masahara, ingia ndani, dunia imechafuka hii kwa sasa. Hapana mama, namsubiri babu, atafika sio muda mrefu, nitakaa hapa hadi afike. Fei alianza kukimbia na kutaka kumsikia Samira. Fei, utafanya nikuchape. Najua mama yangu hawezi kuwa hivyo kwangu. Mama, niachie mara hii tu. Siku zote umeumwa, hujanipeleka shule na kuwa mpweke sana kukaa ndani. Na nyie wawili sina hata mtoto kucheza naye. Nasubiri babu yangu atanipeleka popote nikacheze. Samira alihisi kumchoka mapema. Fei, kwa nini wewe ni mbishi sana? Samira alimfuata Fei akakimbia. Nikufanye nini? Nikimbize. Fei alimcheka Samira ambaye alijua hajui kukimbia na wala hawezi kumfikia. Samira alianza kumkimbiza na ghafla alijikwaa Samira akajifanya kuanguka. Mama, upo salama? Fei alirudi mbio alipokuwa Samira na hapo Samira alimdaka. Ah, mama umechiti, cheating. Kila kitu ni sawa kwenye vita na mapenzi, aliongea Samira. Lakini hii sio sawa mama, hii sio vita. Ni mapenzi yangu kwako Fei wangu. Fei alitabasamu kwani huyo ndo alikuwa mpenzi wake pekee kama alivyodai. Mama, hautakuwa na mtoto mwingine kwani hapo baadaye? Samira alimtizama na kumfinya mashavu. Unadhani mama anaweza kumpenda mtoto mwingine zaidi ya Fei? Kwanza inahitajika kuwa na baba ndo tupate mtoto mwingine. Lakini wewe... Lakini Uncle Vinod alitaka uwe mke wake hapo zamani na ukakataa. Kwani mama hutaki kuwa na mwanaume mwingine? Hiyo ni wazi kwamba baba alikuumiza sana, ulimpenda sana hadi hautamani kuwa na mwanaume mwingine. Maneno ya Fei yalimfanya Samira ajisikie vibaya, lakini hakuwa na uwezo wa kupinga hilo.
Alimpenda sana Samira, lakini sio muhimu. Fei, babu yako anakupenda sana. Hatimaye amekukuta nje kama ulivyotaka. Fei haraka sana alikimbia kumpokea babu yake. Samira alimtizama Samira ambaye alikuwa akahojiwa maswali mengi na Fei. Alikuwa na mtoto ambaye alirithi tabia yake. Licha ya kwamba Samira alikuwa mkubwa tayari, lakini bado alikuwa akidondoka. Samira alitabasamu baada ya kukumbuka momenti za Samira kuanguka kila alipojikwaa. Wewe ni kuanguka anguka tu, hujawahi kuwa makini. Hiyo ilikuwa kauli ambayo alirejea mara kwa mara kumwambia Samira. Babu! Fei alimdandia Mr. Jati kama asiafu. Wewe ng'ombe mdogo, huachi utundu. Samir aliyatua macho yake kwa Mr. Jati akabaki kushangaa. Nataka nijirekebishe babu, niache utundu na niwe msikivu. Fei, kuacha utundu labda aoe. Alidakia mwana. Wote waliingia ndani, ila wakati wanaingia ndani Mr. Jati aliona gari ya Samir na akashtuka. Sema hakutaka kuonyesha mbele ya mtu yoyote kwamba alimuona Samir pale. Samir hapo alielewa kila kitu. Ina maana hata mjomba Jati alifahamu uwepo wa Samira. Ni wazi hata safari zake za mara kwa mara huko India na tripu zote za biashara alizokuwa akienda alionana na Samira. Mbona kila mtu alimtenga, hakumwambia chochote? Ina maana yeye alikuwa nani labda? Kwa hasira Samir aliamua kuondoka zake hapo. Hata hivyo alikuwa kamuona Samira tayari. Alipofika nyumbani kwake alimkuta Sabila akimsubiri. Samir alikuwa na hasira naye, hakutaka hata kuongea chochote kile kwake. Oh, naelewa sasa kwa nini umevimba. Ila ni sawa, uzuri upo salama, hakuna anayehitajika kwenye maisha yako wakati huu. Sabila alitaka kuondoka, Samira akageuka kumtazama. Hivi wewe ni rafiki yangu kweli? Samira alitamani kumuua huyo mpuuzi. Ndiyo, kwa sababu huwezi kuwa na rafiki mwingine ambaye anashughulikia future yako kama mimi Samir, wewe ni mshenzi. Sabil alikasirika, hata hivyo hakutamani Samira ujue ukweli mapema. Kwa hiyo kukaa kimya miaka yote hii, mjomba Jati anafahamu kila kitu. Anafahamu, anajua, ila mimi mwenye mke na mtoto wangu ndo sitaki kufahamu. Hukuwa na haki ya kufahamu, na shangaa imekuwaje ukafahamu mapema hivi. Ni bahati mbaya sana. Samira alimsogelea na kumpiga ngumi moja usoni. Ndio maana miaka yote hii ulikataa kunisaidia kufuatilia ikiwa alikuwa hai au alikufa. Ndiyo, nilitaka ujute. Lakini nilijuta tayari, ila hii adhabu haikutoshi Samir. Hesabu kwa mfano Samira angekufa kipindi hicho ungempata? Hata mtoto wake asingezaliwa. Hata ukujua kama ana ujauzito na ukamwacha. Licha ya Helen angejua mwenyewe je? Ni bahati mbaya sana kwamba alimpenda sana mwanaume kama wewe. Amekataa kuolewa na wanaume wengi sana kwa sababu yako wewe. Samira alijikuta akiinamia magoti yake na kuanza kulia. Ni kweli alimkosea sana Samira, alimkosea mno. Najuta kila kitu Sabil, wewe mwenyewe unaelewa. Nampenda sana, natamani anisamehe, naogopa kujitokeza mbele yake. Kwa upande wake mimi ni zaidi ya mnyama. Samira alizidisha kilio. Samir. Sabil alijisikia vibaya kuona akilia. Alimshika bega na kumuinua alipokuwa ameketi. Mwanamke akikupenda sana, hata chuki yake huwa kubwa. Lakini chuki hiyo huisha kama itaishwa na mapenzi. Itaoshwa na mapenzi. Najua sio rahisi, ila huu ni wakati wako kuonyesha kwamba kweli ulimkosea na umejutia makosa yako na unaahidi kurekebisha kila kitu kati yenu. Nawezaje Sabil? Nawezaje mimi? Kinyonge sana Samir aliongea. Sabil alimtuliza, alikuwa rafiki yake hata hivyo. Alijua hali ambayo alipitia kipindi chote ambacho alijua kuhusu Samira. Inabidi uyaface mapenzi yako ya kweli hata kama sio rahisi. Licha ya kuwa mwanamke bado Samira ni binadamu tu, anahitaji upendo. Na kujua na naamini mapenzi yako kwake, na imani utaushinda moyo wake tena. Fanya hivyo. Kwa ratiba zake ni kwamba kesho asubuhi atampeleka mtoto shule kisha akaelekea ofisini. Kama unavyojua mna mtoto sasa, hivyo hisa zenu zimepunguzwa 10% kila mtu. Na Fei anabaki na 20% wakati huu. Zipo chini ya Samira, maana yeye ndo anamlea tangu hapo awali. Kila mmoja ana 40% kati yenu na Samira. Ni sawa na boss maana yupo juu. Ukiambatanisha hisa zake na za mtoto ana 60%. Na amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya AK. Mambo mengi ambayo wewe ulidhani alifanya Mr. Jati haikuwa kweli. Alikuwa Samira na yeye ndo alifanya mpate ubia wa biashara kwenye kampuni ya Dhiraj huko India na USA hadi Omani. Miaka yote hii ameisha akipambana ili mtoto wake asije akawa mjinga kama baba yake. Sabila aliongea wazi bila kumficha. Samir alijisikia vibaya mno, lakini alijivunia kuwa na Samira. Hivi kwa nini alipoteza muda wake wakati ule kumjali mwanamke asiyejali nguvu ya jasho lake? Zaidi alikuwa na tamaa tu.
Hivyo Samir, nafasi ni yako kuhakikisha Samira anarudi kwenye himaya yako. Naweza sema nilifanya yote nikiwa na natumainia hizi nyakati, lakini hapana, nilitaka tu kumfurahisha mwanamke wangu kwa rafiki yake. Sabila alimaanisha mwana. Samira akatabasamu. Haraka sana alimkumbatia. Haikuwa rahisi kupata rafiki kama hawa ulimwenguni. Haya, hatimaye sasa Samir na Sabili wameamua kuambizana ukweli. Majira ya asubuhi, Samira alikuwa tayari kajiandaa na kamwandaa Fei mwenye sare yake mpya. Alikuwa akiitazama kwa jicho la ajabu, maana huko alikuwa akivaa anavyotaka kabla aende shule. Mama, kuna lazima ya mimi kuvaa sare? Mimi ni mvulana mkubwa. Lakini wewe bado ni mtoto. Lakini najua masomo mengi sana. Naelewa, lakini Fei, elewa wazi kwamba wewe ni mtoto. Unafaa kuwa mtiifu kwa mwalimu, sawa? Mama, asije tu akaniweka kwenye darasa la watoto wadogo. Mimi sio mtoto sana. Samira alicheka. Fei alikuwa mbishi sana. Haya mama Fei, mimi natangulia. Naona mama na mwana mna mdahalo mrefu kabla muondoke. Alafu nilisahau kuuliza kama walikupigia simu kwa ajili ya interview. Nilizingatia kwamba una mambo mengi na hivi sasa unarudi kazini, hata sikuwa na sababu ya kukueleza. Wala sikutaka attention ya wewe kufuatilia mambo yangu. Mwana, Samira alimkumbatia shoga yake na wakakubaliana kwamba wale pamoja chakula cha mchana siku hiyo. Samira alimshika mkono Fei na kuondoka naye hadi kwenye gari. Fei alikuwa anajiona kama mtoto wa chekechea kwa kuvaa sare, yawezekana elimu ya huku ilikuwa chini sana. Baada ya Samira kufika shuleni, alimkabidhi Fei kwa mwalimu wa darasa la 5. Wanafunzi wote wa darasa la 5 walimshangaa, alionekana mdogo sana, alifaa kuwa grade 1. Fei aliona ni wakubwa hao ambao angesoma nao, lakini sio mbaya, bado alikuwa mwanafunzi na angepata marafiki. Fei, ukuwe mtulivu darasani na usimsumbue mwalimu, sawa? Yes mami. Alimbusu mama yake shavuni na kumwaga hivyo. Samira aliondoka na kuwasiliana na mwalimu kwanza. Mwalimu alikuwa akimshangaa sana Fei kusoma darasani kwake, alikuwa mdogo mno. Anyway, kikubwa maelezo na interview aliyofanya ilimruhusu kuwa darasa la 6 au la 7 badala yake. Hiyo grade 5 ni basi tu, hakukuwa na jinsi. Majira ya saa 3 asubuhi, Samir alikuwa katikati ya mkutano na wawekezaji mbalimbali wa AK. Sauti nyembamba, laini na ya juu sana ilisikika kutokea nje. Mnapata vipi ujasiri wa kuanzisha kikao bila mkurugenzi mkuu kufika? Samir alifaa ashtuke, lakini ni wazi kwamba hakukuwa na surprise tena. Sabil alimueleza kuhusu hali ya Samira kwa sasa. Kila mtu ndani ya kikao alishangaa. Mkurugenzi mkuu bila shaka alikuwa Samir. Samir aliinua uso wake kumtazama huyo mwanamke mrembo alikuwa kapendeza mno, aliyevutia macho yake kama hariri nyepesi. Mnashangaa? Mr. Jate waelezee kuhusu mimi. Aliongea Samira na kusogea hadi kwenye kiti alichokuwa amekaa Samir. Samir aliinua kichwa chake kumtazama. Kuniangalia sio suluhu, nadhani unafaa kujua nafasi yako, Bwana Samir Amdani. Samir aliongea kwa kujiamini sana kiasi kwamba hakuona shida kumdhalilisha mbele za watu. Yeye ndo mkurugenzi mkuu wa hii kampuni. Mmoja wa wawekezaji aliongea, Samira akacheka kwa sauti. Kweli eh? Alichukua glasi ya maji iliyokuwa mbele yake na kumwagia huyo mwekezaji mbele ya kila mtu. Samira alihisi kuboeka na hiyo tabia. Sipendi kujibiwa hivyo mbele ya halaiki. Hujamsikiliza Mr. Jati, unazungumza kama nani? Nimekupa ruhusa ya kuongea? Samira alionekana mchachu na mkali kama pilipili. Kisha alimgeukia Samira ambaye alikuwa bado akimtizama Samira. Macho yake hayanivutii hata kwa ubaya. Inuka, tafuta nafasi inayokustahili. Samir aliinuka huku koo lake likikaribia kukauka. Alihama bila hata kumbishia. Hata hivyo alijisikia faraja ndani yake. Ni baada ya miaka mingi sana hatimaye Samira aliongea neno juu yake. Japo haikuwa kwa uzuri, lakini bado alimuongelesha. Mr. Jati, yeye ni Samira Khalfan, Mrs. Samir Amdani, mmiliki namba 2 wa AK International. Aliolewa na Samir miaka 15 iliyopita. Kutokana na changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, walikaa mbali kwa kipindi cha miaka 5. Na kisha waliishi pamoja kwa muda wa miezi kadhaa, na Samira alifanya kazi katika kampuni hii kipindi chote alichokuwa akiishi na mumewe. Haikuwa bahati kwao, aliugua sana macho, ikabidi asafiri kwenda India kwa ajili ya matibabu. Kipindi hicho hakuna aliyejua kama alikuwa mjamzito.
Na zaidi ni kwamba alipata matatizo wakati anarejea, akashindwa kufika nchini Tanzania na akapotea kwenye mazingira tatanishi. Hali iliyompelekea Samir kuhisi labda alikufa na kuamua kuoa mwanamke mwingine ambaye nyie wote mlimfahamu. Lakini baada ya muda ndoa yao haikuwa riziki, ilikufa na Samir akaamua kuishi bila mke milele. Hakujua kama Samira alikuwa hai. Na Samira alipojua mumewe kaoa, aliamua kumwacha aendelee na maisha yake yenye furaha. Akawekeza nguvu zake na akili yake yote katika kazi na kuipambania AK kimya kimya. Safari zote nilizokuwa nafanya na kurejea nikiwa na mafanikio yalitengenezwa naye, japo sifa zilikuja kwangu. Kulingana na mkataba wa waanzilishi wa AK, Mr. Amdan pamoja na Mr. Khalfan, AK wenyewe ni kwamba watoto wao Samir na Samira ndo pekee wenye haki ya kumiliki kampuni na kuiongoza, wao pamoja na kizazi chao. Watu hawa wawili walibahatika kupata mtoto wa kiume ambaye yupo chini ya usimamizi na uangalizi wa mama yake mzazi, Faisal Samira Amdani, na ana asilimia 20 katika hii kampuni. Ni wazi kwamba yeye bado mdogo na hana uwezo wa kuiendesha kampuni hii. Hivyo asilimia zake za umiliki zipo chini ya mama yake, na hii inamfanya Samira asimame kileleni kama mkurugenzi mkuu wa hii kampuni ya AK International. Mr. Jati aliishia hapo na wengi wawekezaji walipiga makofi na kumkaribisha Samira, japo haikuwa rahisi kwao. Samira alionekana mtata sana, alikaa kwa kujiamini na alitoa hoja za kueleweka mbele yao. Kila mmoja alijikuta akimkubali na Samir akaonekana si lolote. Samira alitembea moja kwa moja hadi ofisini kwake. Alitabasamu baada ya kuingia mle ndani, alikumbuka sura ya Samir aliyemtizama kwa muda mrefu baada ya wao kuwasili kwenye kikao akiwa kaongozana na Mr. Jati. Samira Mdani, huu ni mwanzo tu, Samira alijisemea, kisha akaketi na kuchukua simu yake ambayo ilikuwa na miss call nyingi sana za mwalimu wa Fei. Ha? Faisal kafanya nini huyu? Samira hakuwa na haja ya kumpigia simu mwalimu maana ilikuwa wazi kwamba mwanae kaharibu huko shuleni. Samira, nahitaji kuzungumza na wewe. Mr. Jati aliongea baada ya kumwona yupo mbio mbio kuelekea nje. Mjomba, nisamehe, Fei huko shuleni kashaharibu. Mr. Jati alijikuta tu akiguna. Samira aliingia kwenye gari na kukanyaga mafuta haraka kusudi amwahi huyo mtoto wake, alimjua vizuri tu. Ilimchukua muda kidogo kufika shuleni kwa kina Fei. Aliona magari tofauti tofauti akiwa nje. Kuna gari moja aliifananisha ila hakuizingatia sana. Mwalimu, samahani, nilikuwa kwenye kikao ndo maana nimechelewa kuona simu yako. Kuna usalama kweli? Aliongea Samira baada ya kupokelewa na mwalimu wa darasa la Fei. Sio salama, nisamehe kama nitakuwa nakosea. Mwalimu alimkaribisha ndani mama Fei ambaye ni Samira. Samira alishusha uso wake mle ndani na kushangaa kumwona Samira akiwa pale pamoja na wazazi wa watoto wengine. Samir! Samira alimuita Samira ambaye aliinuka na kumshika mkono kisha akatoka naye nje. Hapana, kila mtu anajua sisi ni wazazi wa Fei. Tofauti zako ziweke pembeni. Samir alitaka mambo yasiwe mengi hapo hadharani. Wazazi wa Fei my foot. Una haki ya kuwa na mtoto wewe? Shens. Samira aliunyakua mkono wake na kuingia ofisini tena. Samir aliachwa nje kama mtu asiyejulikana, hakika alihisi kuvunjika moyo. It's okay. Ilibidi tu akubaliane na hasira ya Samira, hata hivyo alikuwa sahihi. Hakuwa na haki ya kuwa na mtoto hata hivyo. Samira alishangaa sana mle ndani, yani ndio ilikuwa siku ya kwanza tu kwa Fei kuanza masomo yake na akapewa suspension kweli. Ah, Faisal Amdan. Samira alitamani kukadunda hako katoto. Mwanao kapiga watoto wa watu mawe na akawatoa manundu kama unavyowaona. Mwalimu aliwaonyesha hawa watoto wawili wa kiume walivyokuwa wameumizwa. Mmoja alikuwa kavimba jicho kwa jiwe la usoni, yani Fei alikuwa mtundu sana. Mwalimu, hata sibishi, nilipoona miss call zako nyingi nilielewa wazi kwamba kuna kitu hakipo sawa, yani Faisal. Samira alijuta. Wanasema mimi ni sawa tu na kindergarten, sistahili kuwa darasa la pamoja nao. Walikuwa wananifukuza kwenye dawati langu, hata wakivuta kiti changu kantini nikaanguka chini. Huyu kajicho alinipiga mtama na kunimwagia yogurt. Ona shati langu mama. Nyamaza Fei. Samira alitamani kumzaba mabao. Fei alinamisha uso wake chini huku Samira akitazama tu. Hayo mambo marehemu mama yake mzazi alijitahidi sana kupambana nayo. Ina maana na Fei naye alikuwa akipita humo humo. Wazazi, naombeni msamaha wenu. Nitashughulikia bili za matibabu kipindi chote wakiwa wanauguzwa. Mwalimu, asante sana, hujamfukuza kabisa. Nitahakikisha namrekebisha wakati akiwa kasimamishwa. Wazazi wa wale watoto waliposikia matibabu kusimamiwa hawakuwa na hiana, kila mmoja alihitaji tu haki ya mwanaye.
Baada ya kutoka nje, Samira aliukamata mkono wa Fei kwa hasira. Aliongozana naye kuingia kwenye gari. Ma, sijafanya kusudi. Wao ndo walianza. Fei, nimekuzaa mwenyewe na kujua vizuri. Samir alisimama mbele yao na Samira akataka kubadili njia. Samira akawaziba. Huyu ni nani mama? Ndio yule baba yangu mshenzi aliyetutelekeza. Hatimaye Fei aliongea kitu cha kumfurahisha Samira. Mwanangu mzuri, nilisahau kukuonyesha picha yake lakini nashukuru Mungu wewe una akili sana maana umemjua mapema. Sijui ni vipi ila ndiyo yeye, ndiyo yule shetani aliyetutelekeza sisi wawili. Samir alijihisi koo likimkaba. Haya mambo hayafai kuzungumzwa hivi mbele ya mtoto Samira, unakosea. Samira alimtizama Samir, hakujisikia hata kumjibu. Usimkosoe mama yangu, ana haki na uhuru wa kueleza hisia zake mbele yangu. Napenda kusikia kila neno toka kwake. Fei alimtetea Samira. Samira hakupendezwa kabisa na hiyo tabia ya Samira, alimlea mtoto vibaya. Alikuwa akimjibu anavyojisikia na yeye hamkanyi. Samira na mwanae waliingia kwenye gari na kuondoka zao. Alimkumbuka Sabil alivyomwambia wazi kwamba ili ushinde moyo wa Samira yafaa apambane. Majira ya usiku mwana alimwaga Samira na Fei, maana Sabil alimtaka kalala nyumbani kwake na sio huko tena. Hao wawili hawakujua mpango wa Sabil, alipanga na Samir mwana atoke Samira aingie. Anti, unazurura usiku, mwanaume anabaki ndani. Usijali anko, Sabil ananijia. Kuwa makini huko anti mwana. Haya, ulale unono mtoto wangu eh? Alimbusu na kuondoka zake. Wakati huo Samira alifunga mlango vizuri tu na akamsindikiza Fei aliyekuwa na usingizi akalale. Alimlaza Fei kwa hadithi mbalimbali na kumsomea vitabu vingi ambavyo vilisaidia sana kujenga ufahamu wake na ulimwengu wa sasa. Akiwa anajiandaa kwenda kulala, kengele ya mlangoni ilisikika. Samira ikabidi asogee. Alikuwa na wazo moja tu akilini mwake, itakuwa mwana karudi kuna kitu kasahau. Hata siku moja mwana hujawahi kufanya jambo kwa usahihi. Alifungua mlango akashangaa na kutana na sura asiyotarajia. Samira alikosa raha na kujiandaa kufunga mlango kwa nguvu, lakini Samir aliusukuma na kuung'ang'ania mlangoni. Unafanya nini Samir? Nimekumisi sana Samira. Samir aliingia na kuubamiza mlango. Umechanganyikiwa wewe? Samira alimuona kama kichaa. Samir aliwaza nini labda? Samir alikuwa kamisi kweli, alimvuta karibu yake na kumkumbatia kwa nguvu. Samira alihisi karaha, akatamani kuua. Hivi aliwezaje kumkumbatia huyo mwanaume? Mwanahizaya hivi hata alikuwa na ujasiri wa kumgusa? Samira alimng'ata bega lake kwa nguvu. Samir alisikia maumivu ya kung'atwa, lakini hayakulinganishwa na maumivu ya kuwa mbali naye kwa miaka mingi sana. Hivyo haikuwa ngumu kwake kuvumilia. Samir alivumilia maumivu hayo ambayo kwa Samira yalitoka moyoni. Aliona kama Samira anamchezea akili yake. Nikipata kisu hakika na kuua Samir. Ni sawa Samira. Nipo tayari kufa mikononi mwako. Ni sawa kwa upande wangu. Samir, nitakuua. Wewe ni muuaji. Huyo Samira uliyomisi alishakufa miaka 7 iliyopita huko. Alikufa zamani sana na hata maiti yake imesahaulika, hata fuvu lake limepotea. Nisamehe. Samir, niache. Samira alijitahidi kumsukuma licha ya kwamba alikuwa na nguvu na mamlaka pamoja na pesa nyingi. Hata hivyo bado alikuwa mwanamke tu, asingekuwa na nguvu za kumshinda huyo mwanaume. Nisamehe Samira, siwezi tena kuishi mbali na wewe. Nilikukosea sana najua, lakini nahitaji sana msamaha wako. Hivi hata unajisikia Samir? Nakuchukia, nazidi kukuchukia. Aliongea Samira kwa hasira. Bora ukae mbali na mimi, itakuwa nafuu kuliko kukaa karibu yangu. Sijisikii vizuri kukutana na wewe, nahisi karaha. Samira alianza kulia kwa nguvu. Samira, nisamehe mama. Ndiyo nilikosea, nilikuwa mbinafsi sana. Nimeadhibiwa vya kutosha na Mungu. Nisamehe sana Samira, nisamehe basi. Samira alijikuta anakumbuka kila kitu alichopitia huko nyuma. Yaani kwa ajili ya Samir kumtelekeza India, alizikwa akiwa hai na watu waliotumwa na Helen. Alikuwa na hatima mbaya sana kuwa na Samir kama mume. Alikumbuka vyema sana siku ambayo Samir alimwacha. Alilia mno na kugalagala nje ya hospitali na mvua ikinyesha. Akiwa amekaa nje, kila mtu alimtizama kama kituko.
Samir, toka nje. Sio rahisi kwangu kusahau upumbavu uliofanya kwangu. Sijisikii hata kufikiria juu yako. Toka nje, niache na maisha yangu. Samira alitembea mdogo mdogo baada ya kumsukuma na kwenda kukaa kwenye kiti. Samira. Samir, toka! Sauti ya Samira ilikuwa kali kiasi kwamba ilimwamsha Fei aliyekuwa chumbani kalala. Mama yake alikuwa akiweweseka usiku mara kwa mara na kulitaja jina la Samir kwa ukali. Mama, umemwota tena baba yangu mbaya? Swali la Fei kutokea juu lilimfanya Samir aelewe kila kitu. Kumbe Samira alimwota kwa ubaya kila mara. Samira hakutaka Fei amuone Samir, hakika hakutaka usingizi wa mwanawe uingiliwe. Aliinuka amkimbilie haraka. Fei! Samir alimuita mtoto. Samira akahisi hasira. Huna haja ya kumuita mtoto wangu, kazae wa mtoto wako. Samira alijisikia vibaya sana. Fei alimuona Samir na kumshangaa. Ni usiku sana mama, kwa nini baba yuko hapa? Aliongea Fei. Neno baba kamili lilimfanya Samira ajisikie vizuri angalau. Samira hakumzuia mwanaye amjue yeye kama baba. Fei, twende ukalale. Samira alimbusu mwanaye na kumsogeza ndani ili akalale chumbani. Samira hakuwa na sababu ya kubaki hapo, kama ikibidi atajaribu wakati mwingine. Samira alijikuta akilia sana chumbani kwake huo usiku. Ina maana Samir alimchukulia vipi labda? Ndiyo, hakuwa na mahusiano mengine, lakini hapana, asingerudiana na Samir. Kwa upande wake Samir hakuwa mwanaume sahihi. Ni hivi sasa kumuona kamtaka mfano usiku ni hivi. Kwa upande wake Samir hakuwa mwanaume sahihi. Ni hivi sasa kamuona kamtaka mfano siku Helen akirudi labda kaachana huko na mwanaume wake. Samir si anampenda sana Helen, si atamwacha yeye na kurudi kwa Helen. Kuanzia siku hiyo Samir alizidi kujaribu kwa Samira. Hakuwa tayari kumkosa hata kidogo. Alijitahidi kujaribu na kujaribu kumfanyia mambo ambayo anayapenda Samira. Alijiapiza na kuhakikisha anafanya mambo safi kwa ajili ya Samira, na alifanya. Alijitahidi kuwa karibu na Samira wakati ambao angeumwa, angekuwa na njaa, alimtaka wakale wakati wote chakula. Kadri ambavyo Samira alizidi kumkwepa ndivyo alivyozidi kumsogeza Samir karibu. Mwisho ikafikia hatua akauzoea usumbufu wa Samir. Ilifika mahali asipomuona Samir kando yake anammisi. Hii hali ilimfanya ajione mjinga na mpumbavu sana. Haikuwa kwake tu, hata kwa Fei. Samir alikuwa akipata ushauri kutoka kwa Sabil afanye nini ili kuirejesha familia yake kamili. Sabil alimshauri ajaribu kufanya mambo mazuri kwa Fei. Hakuna mtu Samira anamsikiliza kama Fei. Ikiwa Fei atamkubali yeye, basi yeye pia atamkubali, ikizingatiwa Samira ana hisia naye. Itakuwa rahisi sana kwa Samir kumpata. Samir alihakikisha anafanya haya yote kwa Samira. Hadi kuna wakati ambao Samira anasafiri, walifaa kusafiri pamoja kikazi. Hicho kilikuwa kipindi pekee ambacho Samira alikisubiria kwa hamu sana. Safari ya Dubai na Samir. Ah, Samira, kuna kitu kitatokea. Mwana alimtania, wachana na hii safari. Hakika nitahakikisha napata danga huko Dubai. Samir hatathubutu kunisumbua. We, acha ujinga, hizo sio tabia zako. Naenda kuzianza, ila mwana nafaa kumtembelea bibi kabla sijaenda Dubai. Anafaa kumjua Fei pia. Samira, umenitupa. Sauti ya bibi yake kutokea mlangoni ilimshtua Samira. Alihisi kama ndoto hivi. Alikuwa bize kiasi kwamba hakupata muda wa kwenda kumuona bibi yake maskini. Wakati huu alizeeka mno kiasi kwamba hakuwa akiona kabisa. Bibi! Samira kwa hisia alimkimbilia bibi yake na kumkumbatia bila kuamini kama alikuwa yeye. Nilijua nimekukumbuka sana, ndio maana nikamleta kwako. Aliongea Samir ambaye alikuwa akisukuma kiti cha magurudumu cha bibi yake Samira. Samira hakujua ni namna gani ya kumshukuru huyo Samir. Alishindwa kuyazuia machozi yake, alimkumbatia Samir na kumpa asanti yake. Samir alijisikia vizuri sana, hatimaye Samira alimkumbatia mwenyewe. Kwani wewe msikilizaji unasemaje? Ndo mwenyewe anampenda hivyo, na kuna dalili kama Samira anataka kushinda moyo tena wa Samira. Samir na Samira kidogo kidogo, hata kabla safari yao ya Dubai, mahusiano yao yalianza kuimarika. Samira alitamani kumtembelea Safina, yule ambaye alikuwa mtoto mdogo pekee aliyemkubali yeye na kasoro zake. Kipindi hicho bado ana upofu, wakati ambao wengine walimuona wa nini. Alienda hadi nyumbani kwa Mr. Jati akiwa na mwanae Fei.
Samir mwenyewe ndo alihusika kuwapeleka hao wawili nyumbani kwa Mr. Jati. Walipokelewa vizuri mno. Samira alimuona Shazma lakini hakumuona Safina. Hakujua alipo wakati huo, lakini hakuthubutu kumuuliza mtu. Fei alikuwa mgeni mle ndani, lakini alizurura huku na kule kana kwamba alikuwa mwenyeji. Mrs. Jati alikuwa na aibu sana kumtizama Samira. Hakika usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hakujua kama Samira angeishia kuwa yeye ndo boss namba moja kwenye maisha yao. Tamaa zake zilimponza kiasi kwamba amebaki kwa mume wake kama mama watoto tu. Laiti kama angetuliza kalio lake vizuri, angekuwa mwanamke na mama bora kwa wanae na mlezi bora kwa Samira. Ila kufata mkumbo na kutamani kwenda na wakati kulimponza. Alitamani vikubwa ambavyo hata mume wake hakuwahi kuvitaka, na akaishia kukosa kila kitu. Alibaki na kitu kimoja tu cha kujivunia, watoto ambao walimpa kibali cha kubaki kwenye ndoa. Sina shida na wewe anti. Najua tamaa na umaskini wako ndo vilikuponza. Ila asante sana kwa kumzaa Safina, maana ni mtoto wa pekee mno. Nahisi yeye ndo kachukua moyo wa mjomba Faisal Jati. Dada Samira! Sauti ya msichana mdogo wa miaka 15 ilisikika kutoka nje ya jiko, mahali alipokuwa Samira na Mrs. Jati. Safina! Alikuwa kavaa sare za shule, alikimbia haraka sana na kumrukia Samira. Jamani, da Samira! Samira alimbusu na kumkumbatia pia. Yeye ndo anti Safina? Swali la Fei kwa Samiri lilionyesha uso wake mdogo uliojaa wivu. Ndiyo, mama yako anampenda sana. Najua, huna haja ya kunielezea. Samira alimtizama Fei akatamani kumbutua. Alikuwa na kila aina ya tabia zake za hovyo, kwani wakati anarithi hakuona hata tabia moja njema, hadi hizo mbovu tu. Safina na Samira walipata muda wa kutosha kuzungumza. Samira alimueleza ni kiasi gani alimkumbuka alipokuwa mbali, huku Safina akielezea hali yake ilivyoendelea pindi alipokuwa hayupo. Alimuelezea akashika nafasi ya kwanza kwenye maonyesho ya fashion shuleni, maana zile staili zao za kitoto hakuwahi kuzisahau na ndo zimemuinua. Kwa hiyo ulizingatia fashion? Ndiyo da Samira, wewe ni super. Safina alimkumbatia. Usiku mzima Samira aliumaliza hapo na Samir alipata muda wa kuzungumza na mjomba wake ambaye alimwambia ikiwa wataweka mambo sawa na Samira atamkabidhi kila kitu na awaache wenyewe akapumzike kwanza. Atatoa shukrani kwa wazazi wao na atakuwa akatoa mzigo mzito wa miaka mingi. Samira alitabasamu na kumshukuru mno, maana haikuwa rahisi kwake kusimama kama mzazi wa wote na kurekebisha mambo bila kumkwaza mtu. Na amekuwa mfano bora sana kwao, maana hakuwa na tamaa kwa mali zao. Niliaminiwa, ndio maana nina furaha kwa sababu mnanienzi kupitia Fei, mtukutu kama wewe Samir. Samir alitabasamu na wakati huo huo Fei alifika na kukaa kando yao. Umefuata nini hapa? Nimekuja kwa wanaume wenzangu. Mama Fei yupo busy na wanawake wenzake. Maneno ya Fei yaliwafanya Samir na Mr. Jati kucheka kama wenda wazimu. Siku ya safari iliwadia na Samir alikuwa na hamasa kubwa mno ya kusafiri na Samira. Samira alimtizama na kuikumbuka safari yake kwenda India. Wakati huo yeye pekee ndo alikuwa na shauku kubwa ya kufika aendako. Waliagana na watu wote, hata Mr. Jati aliwatakia safari njema. Samira alikuwa na tabasamu chana muda wote. Aliutizama uso wa Samira. Ndani ya ndege Samira alijisikia usingizi na kumtazama Samira ambaye alimuelewa kupitia macho yake tu. Unataka kulala? Umejuaje? Naweza kwa sasa kuhisi unavyohisi moyoni mwako pamoja na akilini mwako. Unawaza nini? Unaweza kuhisi moyo wangu? Ndiyo, siamini hili. Samira alilala zake bila shida. Alikuwa na amani sasa, hakuwa na kisirani tena, hakuwa na ghadhabu, hakuwa akiumwa kichwa kila mara. Mambo hayakuwa magumu tena kwake. Samir alihisi amani na kuwashukuru wazazi wake kwa kumpatia mwanamke ambaye ni Samira. Mlijua kama nitafanikiwa sana nikiwa naye, au mliongea na Mungu mkajua kama yeye pekee ndo hatima yangu, labda ndo maana mlitaka awe mke wangu? Sio mbaya, ujana ulinipumbaza mno, lakini nashukuru sana, najitambua sasa. Nitamtunza yeye pamoja na mtoto wetu na nitahakikisha tunalea mtoto mwingine, alijisemea Samir. Waliwasili airport baada ya safari yao ya muda mrefu kufika tu airport walipokelewa na wahudumu wa hoteli ambayo iliandaliwa kwa ajili yao na kampuni ya AK International wao kufikia. Samira alikuwa na furaha kubwa maana alizoea kuwaona watu huko wakiwa na wapenzi pamoja na waume zao. Ila mara zote yeye angekuja mwenyewe tu au na mtoto wake.
Mara hii alikuwa na Samir, ilimpa raha. Sam, aliita Samira baada ya kuwaona watu wa ajabu mbele yake. Naam, tazama mbele. Alikuwa Helen, akilia na mabegi yake pembezoni mwa barabara. Samira alishangaa, huyu si Helen? Alikuwa akifokewa na mwanaume mwingine tofauti kabisa na ambaye yeye alimfahamu miaka hiyo. Miaka ambayo ilipita alipoondoka nyumbani kwake kwa majigambo. Ni kama kafukuzwa sehemu, Samira aliongea. Achana naye. Lakini ni kama anahitaji msaada. Hajakuomba Samira, achana naye. Samir alikuwa na hasira na Helen kiasi kwamba hata Samira aliliona hilo. Hakutaka kuingilia lakini alimwazia sana. Hatimaye waliwasili hotelini, mizigo yao ilishushwa na kutangulizwa vyumbani mwao. Samira alichoka kiasi kwamba alijitupa kitandani baada ya kuwasili tu chumbani. Samir aliingia chumbani kwake na kuoga kwanza kabla apumzike. Baada ya mapumziko, hatimaye walikumbukana. Samira aliinuka kutoka kitandani ili akamuone Samir. Lakini hakujua kwamba Samir alikuwa wa kwanza kumuona na alikuwa akafika mlangoni akijiandaa kugonga hodi. Sami, mlango ulifunguliwa na mkono wake kidogo uangukie kwenye uso wa Samira. Hiyo ni kwa sababu Samir alikuwa mrefu kuliko Samira. Sam, Samira alimuita. Upo salama? Ni usiku sasa, umelala sana? Tumefika jioni ndio maana nimeamka usiku. Twende misere. Samir alimwambia Samira hakuwa mbishi. Alivaa chap na kufatana naye. Samir alitabasamu na Samira akaachia tabasamu. Wakati huo kila mmoja alimjaza mwenzie moyoni hadi sio poa. Samira alitamani ufungue moyo wake Samir aone alivyojaa, lakini Samir alihisi kama Samira hampendi kama ambavyo yeye alikuwa akimpenda. Zile tua zote ambazo alifanya wakiwa India zilikuwa cha mtoto. Samir aliujua mji vyema sana. Samira pia aliujua vyema. Hivyo kila eneo ambalo Samir alitaja, Samira alijibu twende, maana alitamani kwenda huko na mwanaume wake. Walifanya vitu vingi pamoja hadi Samira akatamani huo usiku usiishe. Alikuwa na furaha kiasi kwamba alitamani watafute mtoto mwingine usiku huo. Alimwangalia Samir kila dakika hadi Samira akahisi kuna kitu Samira alimisi. Baada ya hekaheka zao hatimaye walirejea hotelini maana ilikuwa karibu na asubuhi. Samira alipigwa na mshangao baada ya kukutana na surprise chumbani kwake. Happy anniversary. Neno hilo tamu lilibandikwa kwenye ukuta wa chumba chake. Alikuwa nani labda? Kwani ndoa yao ilikuwa tarehe hiyo? Mbona hakuwa na kumbukumbu nzuri juu yake? Chumba kilipambika vibaya mno. Picha zake na Samir wakati wa ndoa zilibandikwa na hapo alikumbuka wazi kwamba ilikuwa siku hiyo. Samira alitabasamu na akageuka nyuma kumtafuta Samir ambaye alikuwa na remote mkononi mwake. Aliplay mziki ambao ungewaburudisha usiku huo. Sam, yes Sami. Ni anniversary yetu. Samir aliongea kwa tabasamu, moyo wake ukiwa mwepesi bila kiu. Alimsogelea Samira na kumkumbatia kwa nyuma huku akimtaka wacheze kwanza. Still the one. Haya bwana, haya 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 bwana we. Huo ndo wimbo fulani amazing ambao uliwapeleka Samir na Samira kusahau kama walitakiwa hata kuongea. Samir alimiss kisi yake, ndivyo hivyo kwa Samira pia. Wimbo mtamu uliwafanya wakumbuke wao ni wanandoa. Hata keki hawakukata, hata champagne hawakufungua. Dahe. Sijui tuwasaidieje. Ndio hivyo walikumbukana wakaamua kukumbushana. Kuhusu Helen, yeye alikuwa kaamua kurudi zake Tanzania, maana alikuwa kaachika rasmi kwa mwanaume wake. Kwa sababu alienda kinyume naye na akamchiti. Alishindwa kujizuia kihisia na akaamua kulala na mwanaume mwingine baada ya kuhisi kapata upenyo na haonekani. Bila ya kujua alikuwa akifuatiliwa hatua kwa hatua. Na huo ndio ukawa mwisho wa ndoa yake. Wazazi hawakumuelewa, walimuona kama hajatulia, alishindwa kujitunza na tayari alikuwa mke wa mtu. Yeye nani hadi atake kushindana na mume wake anayechiti? Walimpuuza. Msaada wake mkubwa ulibaki kwa Suzi ambaye alimpokea na akamwambia kabisa hatakuwa naye kila dakika, maana alikuwa kwenye taratibu za ndoa pia. Kwani Helen alipoolewa na tajiri wake, yeye alimpuuza na kumuona kama sio level zake kabisa. Sami na Samir wake ni kama walikuwa kwenye kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Utawaambia nini sasa? Badala ya safari ya biashara ilikuwa safari ya kurenew ndoa yao na kuanza upya. Mambo yaliwanyookea baada ya wao kushikamana. Walimlea mtoto wao Mtundu ambao ilibidi wamtoe hapo na kumpeleka kusoma nje.
maana shule nyingi za Bongo zilishindwa kumvumilia. Maisha yalikuwa mazuri sana, japo migogoro ya hapa na pale ni kawaida sana kwao. Mr. Jati alitabasamu kwani alikuwa tayari katua mzigo mzito aliokuwa nao moyoni mwake kwa kipindi kirefu sana. Hatimaye furaha ya Samir na Samira ilimfanya yeye awe huru. Mwana na Sabil walifunga ndoa huku Mwana akiendelea na kazi yake kama nesi. Na mimi sasa msimuliaji naishia hapa. Natoa shukrani zangu zote kwa yoyote aliyesikiliza story hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba msamaha popote nilipowakwaza na kutumia lugha msiozipendeza. Nisameheni. Alhamdulillah kwa kuimaliza hadithi hii, na tukutane tena katika hadithi mpya ambayo inafuata. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Nadhani umejifunza mengi sana kupitia story hii ya Feel My Heart, uhisi moyo wangu. Wewe kama msikilizaji wa story hii, sitaki kusema mengi, natamani sana kujua ni kitu gani kikubwa umejifunza katika story hii. Usiache kuachia komenti yako ya kujifunza ya mafunzo ambayo umepata kwa story hii. Lakini pia naomba niwakumbushe wapenzi wangu wasikilizaji kwamba tuna channel yetu mpya ya Summy Short Stories. Hiyo tunaomba sana support zenu. Asanteni sana, tukutane katika story mpya inayofuata.